Kila Mtanzania akija Mwanza siku ya Jumamosi ajue kwamba huduma ya nyama choma itapatikana hapa kwenye viwanja vyetu, kama maeneo ya mikoa mingine. Kienda Arusha, mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Arusha, ukitaka nyama unasema niende kwa Mrombo. Ukienda Dodoma, ukitaka nyama, nimekaa Dodoma pale bungeni, tunakwenda mnadani. Kwa hiyo sasa Wanailemela mnasema tukitaka nyama tuje viwanja vya Nane Nane Nyamhongolo. Nyama choma kila siku ya Jumamosi litakuwa na faida nyingi katika jamii yetu na wana Mwanza na wakazi wa Mwanza, pamoja na wageni kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwanza litainua kipato cha watu ambao wanafanya biashara katika eneo hili, lakini pili, halmashauri itakuwa ni sehemu ya mapato ya halmashauri yetu ya Ilemela. Lakini tatu, eneo hili linaweza kuja makundi ya watu tofauti tofauti, vijana, wakina mama, wazee, watoto. Kwa hiyo pia tutaimarisha mahusiano yetu. Wengine watakuwa wanakuja hapa kwenye nyama choma hapa, unaweza ukasikia wengine wamefunga pingu za
Mawazo, kwa sababu yapo maeneo machache ambayo yanafanya vitu vya namna hii, lakini nilipoangalia kwa upande wa Mwanza nikaona hichi kitu hakipo, lakini tunaweza kukifanya na chenyewe pamoja na kutuongezea mapato halmashauri, lakini vile vile kinajenga afya. Hii ni tiba. Watu tunavurugwa na mambo mengi, watu wana stress. Siku hizi tunaona kuna vifo vya ajabu ajabu, lakini ukitoka kule wiki nzima ukija hapa unakutana na watu tofauti, unakutana na mawazo tofauti. Kwa hiyo pia ni tiba na inajenga. Mpango huko mbele, wakati mwingine tuje tufanye mashindano, tutashindanisha wachoma nyama, yaamini wao wachomaji wetu, tutashindanisha watu wa ngoma, tutakuwa tunaleta live band hapa.
Kumpongeza sana mkurugenzi pamoja na timu yake kwa ubunifu huu mzuri, kwa sababu uwanja huu umekuwa ukitumika wakati wa Nane Nane tu. Baada ya hapo unakuwa hauna kazi na unakuwa uko idle. Sasa nadhani kwa hili ambalo wamelianzisha, nadhani tutaona mambo mengi na namna ya wapishi wazuri au wachomaji wazuri tutawapata, na tunatarajia pia siku za baadaye tutapata na nyama za pori, kwa sababu hizo ndo zina wapenzi wengi. Kwa hiyo niombe.
Eneo iendelee kuboreshwa hasa kipindi hiki cha mvua ili kulinda wateja na vifaa vyetu. Pili, tunaomba matangazo yaendelee kutolewa katika vyombo mbalimbali vya habari ili kuwajulisha watu, maana siku zote biashara ni matangazo. Namba tatu, wadau wa nyama choma tuendelee kuhusishwa katika maboresho ili kufanya zoezi kuwa na mvuto zaidi, maana sisi ndio tunajua mahitaji ya wateja wetu kuliko mtu mwingine.